Kwa majina mi naitwa William Jahome na niko Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi, bunge power, Bunge power, Yes.
Power! Power!
Mi kitu nataka kusema Wakenya, tunaona maandamano inafanyika na tujui vile watu wanachukulia hii maandamano. Wengine wanasema maandamano imekuwa sponsored, wengine wanasema maandamano wa Kenya wanaenda wenyewe kwa wenyewe, yaani wanajitolea vile maisha imewafinya.
Yes. Tumefinya sana.
So nimeona serikali inaenda kushika Jimmy Wanjigi, yaani wakachukua magari za DCI wakapeleka kwa Jimmy Wanjigi, wakaweka kwa boma yake around hapo, wakazingira boma yake na hizo magari za DCI, na wale ambao wako na silaha wako huko ndani ya za magari.
Hey.
So naambia serikali, Jimmy Wanjigi hii maandamano ako nayo mbali sana, ako nayo mbali kabisa. Kama unataka kusolve hii maneno ya maandamano, unataka iishe, fanyia Wakenya vile Wakenya wanataka, sio kutafuta viongozi. Wacha kutafuta viongozi. Maandamano inasababishwa na urongo urongo ya rais. Si ati mtu anasababisha maandamano, mtu anasponsor vijana, mtu anasponsor Wakenya waende maandamano. Mkenya anatoka kwake kwa nyumba anaenda maandamano sababu amefinywa na maisha.
Kabisa.
So kitu naweza ambia serikali, achana na Jimmy Wanjigi kabisa.
Achana naye kabisa.
Mheshimiwa Jimmy Wanjigi hana connection na hii maandamano. Sasa wacha kutafuta Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi hana shida na Mkenya. Ile shida Jimmy Wanjigi akanayo na hii serikali. Jimmy Wanjigi anasema mbona serikali inafinya Wakenya?
Yes.
So Wakenya inafaa wabaki free. Mheshimiwa William Samoei Ruto, fanyie Wakenya vile wanataka, ndio Wakenya wataacha maandamano.
Yes.
Hawa vijana wanakuuliza kazi,
Hapo sawa.
Sawa kabisa.
wanakuuliza kazi. Hiyo ndio maana wanaenda maandamano, na wewe ndio uliwaahidi 4 million jobs per year wakati ulikuwa unafanya kampeni zako. So kitu mimi naweza kuambia hawa vijana wapatie kazi, lakini achana na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kabisa, achana na Jimmy Wanjigi kabisa. Jimmy Wanjigi hana shida na serikali, hana shida na serikali. Wewe endesha serikali yako, lakini Jimmy Wanjigi tunajua ya kwamba yeye ndiye atakutoa kwa uongozi akuwe rais wa sita wa Kenya.
One term.
Asanteni sana wanabunge, si tuko bunge la mwananchi kwa Reuben.
One term.
Yes.
Naambia viongozi wote, viongozi wote wa Nairobi, viongozi wa Kenya, kujeni bunge la mwananchi kwa Reuben, msaidie watu hapa kwa bunge.
Hey.
Hawa wanabunge wanatoka Embakasi South, lakini wanataka usaidizi hapa kwa Reuben. Hii bunge la mwananchi kwa Reuben, watu wanataka usaidizi. Sasa naomba viongozi wote kujeni hapa bunge la mwananchi kwa Reuben, iko hapa kwa reli. Ukitoka Donholm unatembea straight mpaka kwa railway station ya Mukuru kwa Reuben, hapo ndio bunge iko. So viongozi wote wa Nairobi kujeni hapa, mchukue vijana mwapeleke kazi.
Baba Owino kuja nyumbani.
Asanteni sana.
Baba Owino tunakuhitaji, Baba Owino tunakuhitaji.
Babu Owino, tuko hapa kwa Reuben. Asanteni sana.
Kabisa.